Kuelekea fainali, na tunaamini wale ni vijana wadogo na sisi tuna mahitaji makubwa. Simba ndio timu ambayo ina mahitaji makubwa. Umekushelewa? Stellenbosch 2016 wale bado watoto wadogo, hawajapitia mikiki ya kuitwa robo fainali.
Bado wamebahatisha.
Bado hawajafikia, bado hawajaitwa robo. Bado hawajapewa hata mwaka robo. Sisi tumeshapewa majina yote. Sasa hivi tunataka kufanya heshima, ndio maana unaona Simba hivi sasa kila tunachokifanya tunakifanya kwa 90%.
Kila mnachokifanya
Tunakifanya kwa 90%. Na ninavyokuambia kibegi cha makombe kiko South Africa kuhakikisha kwamba kinaenda kushuhudia Simba anavuka hatua na kwenda fainali.
Washabiki wa Simba mnaenda na matokeo yakiwa tofauti. Hapa mlikofika kuna baadhi ya watu wanasema kuwa ni kama bahati tu na bonus ambayo umeipata mpaka kufika hapa, manake mlikuwa mnatengeza timu. Kuna kutengeza timu mnajificha humo humo kibegi.
Nasema hivi, hii Simba nikisema Simba bora na maana ya kwamba kwanza ni Simba ambayo mpaka hivi sasa bado tunajitafuta.
Hamjajipata.
Bado hatujajipata. Lakini hii Simba inakuja kuwafundisha watu kwamba namna gani Simba namna gani wachezaji timu inavyokuwa inajitengeneza. Kwa sababu tulikuwa tunashuhudia timu labda ukiambiwa kwamba wachezaji watano wametoka kwenye timu fulani wamekuja kama toleo jipya, timu lazima isuesue. Lakini Simba tunawafahamisha kwamba sisi ndio Simba bora ambayo haijawahi kutokea. Timu bado inajitengeneza, lakini bado Simba mpaka sasa hivi bado yule ambaye anajihisi yuko vizuri ametengeneza timu yake ndani ya miaka mitatu anaogopa mpaka sasa hivi unasikia hatuchezi. Huo ndio mziki wa Simba. Hapo Fadlu Davids hajapata bado mwaka mmoja ndani ya Simba. Unamuona balaa lake. Sasa hivi kila kombe tunaloshiriki na hili kombe la kafu sisi tunalileta.
Ila
Mimi nakuapia wallahi wa billahi wa talai, jina hili unaona katika hii ardhi ya Mbagala hapa, nakwambia kombe linatua hapa. Sisi tunajua namna jinsi gani tutakavyolileta hili kombe.
Kombe hili.
Ili kombe. Heshima yetu sisi ni kuhakikisha kwamba yale matusi, yale mabango, yale tunataka kufanya. Wao Simba inavuka hii hatua, hutaona bango hata hili moja.
Hata moja. Finali.
Mpaka fainali hutaona bango hata hili.
Hata moja.
Kuna mtu ameishia makundi sasa hivi anaenda kucheza wapi? Zanzibar.
Kama nyie si mchukua ubingwa wa muungano?
Nini?
Nyie si mchukua ubingwa wa muungano?
Sasa wao wanasema karne zile, karne zile Simba inajitafuta. Simba hii imejipata. Simba hii ambayo iko bora, Simba hii ambayo tunasema ubaya ubora, Simba hii tunavuka. Sasa unazungumza, tunapozungumzia football lazima uangalie Simba imetoka wapi na inaenda wapi. Hii mimi ninavyokuambia na siku zote nakukumbusha, hii ndio Simba bora. Hii Simba tunaenda kufanya mambo makubwa. Sasa hivi Mama Samia leo atakuwa kwenye runinga akishuhudia Simba inafanya nini Afrika Kusini.
Simba inafanya
nini Afrika Kusini? Pale tunaamini hawa wajukuu kwa Madiba pale. Nimekuambia hawana mahitaji makubwa kama Simba ambavyo, kwa sababu sisi tumepitia nyakati ngumu. Hii kombe tunalihitaji, miaka mingi tumelitafuta. Tunaamini kabisa kipindi hiki ndicho kipindi chetu cha kufuta machozi, ndio kipindi cha kurudisha Simba bora, ndio kipindi cha mashabiki kurudi nyumbani, kwa sababu
waliokimbia
wote tunawakaribisha warudi nyumbani kwa sababu ya ubora wa Simba. Kwa hiyo tunasema ubaya ubora unaenda kutendeka, na sisi tumejipanga vizuri na tumejiandaa vizuri kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri.
Kwa paka hapo Mwalimu Fadlu alipowafikisha, pengine uongozi wa Simba Sport Club unapaswa kumlinda sana, maanake tunaona kuna baadhi ya walimu wakifanya vizuri msimu unaokuja hawapo.
Tumekubaliana, moja ya mashabiki tumekubaliana kwamba moja ya kitu ambacho tunahitajika kukifanya hivi sasa ni kumkabidhi Fadlu Davids, kwa sababu kuna kipindi tuliishi katika timu ambayo inapangiwa kwamba acheze fulani, nani asipocheza kuna maneno. Mashabiki tulikuwa tunapeleka moto sana kwa viongozi. Hii sasa hii ni Simba ambayo tunataka nguvu moja ile ifanyike kwa hali ya juu sana. Mimi ninavyokuambia, moja ya nguvu kubwa ambayo tunahitaji hivi sasa ni kukubali kila anachokipanga Fadlu Davids, sisi tunakubaliana nacho kama mashabiki. Jukumu letu hivi sasa ni kuendelea kuiombea Simba yetu ivuke hatua hii ambayo hii leo watu wengi sana wanahakikisha kwamba hii mechi hatuvuki. Nasikia kuna mtu, kuna admini wa mgongo wazi huko amejiandaa kuweka vibwenge sijui vinini,
Vibwagizo
ili kusudi tusivuke, ama tusipovuka leo kuna balaa kubwa. Sisi tayari wachungaji, mashehe, Watu wa utamaduni, watu wazee, watu wote bora katika mambo ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, wamejipanga vizuri, na leo mimi ninavyokuambia tunavuka.
Okay, shukrani.
Ubaya ubora.